Wewe si ndio upo hapa kila siku?
Kazi ndio taarifa haziko sahihi, taarifa zinapishana.
Nataka tu niwaonyeshe tu. Ehe. Si tumeongea ndani, ananipa hivi na yeye huyu ananipa hivi.
Huyo akasema 10 na siku 5.
Ah, 10 ndo
Sikiliza we, nisikilize. Nitakuhoji hapa alafu utakuja kupagawa. We endelea, nataka nionyeshe hapa. Ile au mimi labda sifahamu.
Mfano
Umesikia maelekezo, labda unampa technical manager, human resource, mhasibu.
Yako wapi? Eh.
yani tunaofanya sisi ndio
Nisikilize basi. Kwa mfano mi nataka nitoe maelekezo ya kifedha au labda elekezo lolote labda kwa HR au labda kwa technical manager, unatoaje maelekezo?
kwenye barua.
Iko wapi?
Kwa mfano barua hapa zinakuwa zimeingia hizi hapa, kuna kitu imeingia da kushiriki kikao kazi cha utoaji wa taarifa.
Sijui mimi kwa mfano labda mimi nikiingia lazima leo ndio siku ya leo kuna vitu vinavyokuja au labda kuna mingine nataka nitoe maelekezo kwa katibu mkuu. Kwa mimi ukija nitakwambia bwana, maelekezo ambayo nimekaa katika mwezi huu ni haya na haya, nimeelekeza hichi kufanya. Vipo? Hatuwezi kwenda hivi, sawa? Nadhani nilivyoingia kuna kitu nikiona hapa, si ndio? Hii ni ofisi ya serikali. Hakuna waziri au naibu waziri au katibu mkuu, naibu katibu mkuu aje kuwasaidia kufanya usafi. Sijui unanielewa? Lazima mazingira yaendane na ofisi ya serikali. Sijui unaelewana? Na watu wajue kabisa hapa ni ofisi ya serikali. La pili, lazima mkubali kubadilika mamlaka ya maji. Unyonge basi, sisi tutawasaidia, na ndio maana mlikuwa mna upungufu wa maji, tunajenga huu mradi mkubwa. Huu mradi mkubwa utaongeza hapa maji katika eneo la Lushoto, lakini utendaji lazima ubadilike. Na wafanyakazi wa hapa mamlaka ya maji Lushoto mkubali kubadilika, sawa? Muendane sasa na mazingira ya kisasa. Na hapa nitatuma timu ya wizara itakuja. Watendaji kwa maana ya watumishi wa mamlaka ya Lushoto mwanze kubadilika kuanzia sasa. Sisi tunaelewana? Leo utendaji lazima ubadilike. Badilike kwa maana ya utoaji wa huduma, na kila mmoja atimize wajibu wake. Kwa hiyo nawaombe sana, huwezi ukawa na watumishi 16 wote wa mkataba. Mmoja atafanya kazi kwa wasiwasi. Kwa hiyo nadhani taratibu zifanyike na ziangaliwe sifa. Wale wanaostahili kupata ajira yao wapewe ajira yao. Tunaelewana? Na ndio maana nikasema nitatuma timu ya utumishi ili iweze kushughulikia. Lakini na nyinyi mkubali kubadilika. Na la tatu, mkiwa na haya maji toshelevu ambayo tunayaweka, na nimewaambia muongezewe eneo la utoaji wa huduma, mtakusanya mapato, lakini kabla hamjakusanya mapato utendaji wenu ubadilike. Watu waone, da, vijana huyu ametoa kazi, anakuja mtu anataka kuunganishiwa maji, unataka nini? Ah, hapana, tukusaidie nini? Sijui tunanielewa vizuri. Eneo maji linavujwa, inapelekwa kwa taarifa, hakuna mtu anofanyia kazi, haiwezekani. Mbadilike kwanza nyinyi wenyewe kwenye utendaji, muipende kazi yenu na mjitume zaidi. Kwa hiyo huu mradi na mimi nimewaambia muongeze hilo eneo na hiyo taarifa iletwe haraka haraka, nitaisaini mimi fast.